Yes, na indi mutesia kana watinda ata kana watinda ata wi vala wi na indi kuma kwa siani wonie twathi vaya Machakos twaitwosa mundu wi Penina na twamwete mpaka kuu Kisasi na indi Penina naitha twavia story yake vaya prison, maundu ma prison nundu veilie experience ya vaya prison na.
Ola wivu mbee wa cameras etawa Penita. Iyo esitela twisi maybe ae kune introduction atavye masyitwa make monthe etawa ata. No utavye masyitwa maku oeli eli me sawa.
Naitwa Penita Martha.
Penita Martha.
Yeah.
Umuthi Penita nitwenthia twavika kuu Kisasi musyi kwenu nundu wa story ila twakwatie kuma mutandaoni wa Machakos Prison nundu wa syindu 1 2 3 atwenthia tuke ku twete Anita na tuyoka tumanye kuma ku nthini maundu mailye ata vaendewe ki over mic bro vaendewe ki mteja yu Penita ikulyo ya mbee ni ati andu nimekulasya Penita, what happened?
Kila chekekie ni kwithia ninavivisye nyumba but yai hasira tu.
Ehe.
Alafu kingi nundu nai muito ethia nina hasira mbingi na kwikekosa niki nundu wa kwithia ninakoseiwe teka ndiakosewa teka daddy ndaosa mwana ndisaithia na nathiuvivya nyumba nundu esie mwana nyumba kwakwa na tuyai grudge nake but ula kwosa mwana umbene mwana na wamwisia kwakwa ye newie nina hasira mbingi ndo manake nilichoma nyumba, but I'm sorry for my dad.
Ehe.
Najua nilimkosea na pia yeye alinikosea, but mimi kutoka kwa roho yangu nimemsamea, nimemsamea.
Umemsamea.
Nikulia no mwana ewe kana mbene nimwethiwe na differences cia muthemba.
Ah, hakuna, haijai kuwa, but ni hiyo tu ya mtoto.
Wow.
Na no regret ya nini kikukwethia.
Ila wekie maybe kana ni withia wewie cha cost maisha maku kindu cha muthemba usu.
Mi sikuona haikuni cost because nundu wa niwe wangoseiye nundu teka ndakongwatanga, by the way singeenda kwake, ningeenda kufanya nini? But sikuwahi regret, but ile nimesoma jela, nimesoma mambo mingi na nimeona haina haja. Mzazi ni mzazi hata kama ako aje.
Yabo.
Na utukulia yu by kwosa kana nundu wetha no ni your daddy na nimwekalite nake for a long time. Wiona ni okay nitawonie nitawaina nia nthuku kwosa kana.
Ndisasya ina nia nzuku, but what comes in my mind naoniita waina nia nzuku nundu ndisosa mwana utandavite, but ye akili yake amuonise nilitumwa na waimbaji niende nikachome nyumba, but hakuna mwenye alinituma by the way, hakuna. Na hata venye nilipata naye kwa gate akitoka, nilimwambia daddy nipe mtoto, akaniambia sitawahi muona tena. Hapo ndo hasira ilipanda. Angeniambia shika mtoto, na alikuwa hapo kwa gari by the way, alikuwa kwa gari, nilipatana na yeye akiwa amebeba mtoto,
Na alikuwa hapo karibu na akaenda naye.
akaenda naye akaniambia sitawahi muona tena. So hiyo ndio kitu iliniudhi kabisa.
So alikuwa anachoma nyumba ndio hapo arudi.
Nilimwambia anipatie mtoto aniwekee kwa gari arudi, ama nichome nyumba.
Kwa hiyo wamutavĩtie ngewa
Nilimwambia hata even kwa koti alisema ilikuwa jokes.
kwa alifikiria you are joking.
Yeah.
We na ila wesie kuka wamanya yu vaa niwastakwa niwatwawa polisi i ikuani ni yiyu kila chokie akilini kwaku ni chao
Yani se ndwaisilia kumwitia msamaha pengine muka sort out the issue.
kana mukekala nthi ta musyai mukanena.
Penye kesi ilienda tulianza mention after mention, ile ile kwenda kuitika tu, unaitika kotini, unarudi prison. Jaji akaniambia hii kesi ni kesi ya familia na tunafaa kukaa chini tuongee kama familia. I remember it was in date 27 mwezi wa 4 tulikaa chini.
2022.
2023 sasa.
Oh.
Nilishikwa 2022 but hearing ilikuwa inaanza 2023.
2023. Okay.
Tukakaa chini, akasema atafikiria, akasema ataenda kuongea na stepmother na wale wengine kama watanisamea. But the time being, venye alikuja the next hearing alikataa, akasema lazima alipwe, na which ukiangalia kwa familia yangu hakuna mwenye angelipa. So Mi nikamwambia niko ready kukiss.
Mhm.
By the way, nilisaidika juu sikuogopa kotini, sikuwa naogopa.
Mhm.
Nilikuwa tunaenda, ninaongea, ninasikizwa.
Mm.
Tukaendelea, nikafika kwa, nilimaliza na ma witness because walikuwa saba.
Mhm.
Walikuwa saba wote pamoja na hayo na watu wazima moto wale walizima.
Mhm.
Na hivi unapata mtu ni huyu amestukia, unashindwa alitoka wapi, hadi mwenye alipiga picha hata huyo, but nilikuwa na maswali yao kila mmoja.
Alitoka wapi? Eh. Eh.
Prosecution witness number 1 up to prosecution witness number 7.
Ulikuwa na lawyer ama ni wewe tu?
Ilikuwa mimi.
Wa, yele.
Wewe ulikuwa your own lawyer?
Yeah.
Kwani unajiamini aje?
We. Kwa hivyo saa hii unajua venye kesi inafaa kuenda.
Ai, hata prosecutor hata yeye alijua tu.
Eh. Now, you, another question kila twithie tuthikulia na kila chatumie gikacha attention ya social media na andu aingi wenthia ni mekwigua tei nundu waku. Ikulio ni withi kotini kana withi polisi ni wezi kana wi muito?
Nikienda nilikuwa tu najidoubt because it was 2 weeks up hivyo.
Eh. Mhm.
Nilikuwa najidoubt. After nimefika prison niliwaelezea.
Mm.
Watu wakaniambia you are joking.
Mhm.
Nikamwambia no, I'm not joking. Wakaniambia hapana.
Mhm.
Nikamwambia sio joking.
Mhm.
So kama mnaweza nipeleka nikapimwe, mnaweza prove.
Mm. Mhm. Mhm.
So walipata niko na mimba. Kazi mingi zenye mtu anaweza fanya akiwa normal nikapunguziwa.
Mhm.
Na wakakuwa attention to me.
Mhm.
Juu pia unaona venye umekuwa mtiifu pale ndivyo watu wanakusikiza.
Mhm. Mhm.
So nikiwa na shida naenda, nikiwa na stress kuko na counselor, nisikia zimenizidia naenda kwa pastor.
Mm. Mm.
Kuna maaskari wengine tu hapo unaenda unakaa na wao.
Mhm.
By the way walinisaidia sana sana.
Hebu tupatie experience ya what you experience. I mean, prison support.
Kwa koti kulikuwa na paralegal. Na kuna ma-JD huko.
Mhm. Mhm.
Watu wa unaenda unaelezwa hii kesi yako inafunga miaka ngapi, because ningekuwa sikuwa na ujasiri ingenifunga live, because hii nyumba ilikuwa na watoto na Mungu alinisaidia nikaandikiwa Hassan peke yake, sikuandikiwa attempting murder.
Mm. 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 Oh.
So Mungu tu ndiye aliingililia.
So hebu tupatie venye ukiwa na mtoto sasa huko ulikuwa namna gani?
Mm. Juu si rahisi.
Ulikuwa
Si rahisi.
Sasa uko hapo uko na mtoto ndio ni mdogo, uko prison. Uko hapa na ile inaitangwa ni kunguru. Hizo vitu zote.
Ukiwa na mtoto hapo by the way sio rahisi.
Mm.
Juu unahitaji hii, unahitaji nguo, unahitaji diaper.
Mhm.
Unaangalia wale watoto umeacha pale nyumbani, kina Anita hawako worthy kuni maintain. But nashukuru Mungu nilipata mabeshti.
Mm.
Huko nilipata mabeshti.
Mhm. We. Uh-huh.
Nilipata tu mabeshti. Na yenyewe walinisaidia, wengine wanatoka niambia Penita, acha tu nikuwekea hata kama ni so 5.
Mhm. Mm.
Mhm.
I hope umeona huyo mama mwenye alikuwa hapa mkubwa amenihug nikalia.
Eh.
Huyo mama yenyewe anaitwa Madam Leila.
Mhm. Mm.
Alinisaidia sana sana sana, Muislamu.
Yaani ni prison officer.
Yeah.
Mhm.
Wow.
Alinisaidia kina Madam Ruth. Madam wa JD alikuwa anaitwa Madam Sabela but alienda transfer.
Mhm.
Yenyewe au mamadam wote.
Mhm.
Siwezi sema kuna mwenye nilipitana na yeye. Ni ile tu ya kupitana na yeye, but nikienda pale kando I remember hapa niko prison
Mm.
Mhm.
na huyo mtu ako kwa kazi yake. Sasa hata nikimkasirikia nitakuwa namuona kila siku na kifungo bado ni mrefu.
Sasa ukiendelea, kuna wakati ilifika sasa tulisikia kuchomeka kwa nyumba na tukusikia venye kesi iliendelea, but all of a sudden ikalipuka.
Najirudisha.
Anita akalipua huku na moto ikawaka kila sehemu.
Mm.
Ulijisikiaje?
Anita.
Na before ndio sasa ujibu hizo maswali zote, after hiyo kitu imelipuka kwa mtandao, mambo mingi hapo, pia daddy alijitokeza akafanywa interview nini, na yeye mwenyewe akasema nyinyi si watoto wake. Ni story mingi tu hapo sana. Now unaweza tujibu hiyo swali.
Acha nikwambie, daddy aliongea akasema nilisikia kila kitu because
Aha. Ya, ulikuwa unaletewa unaona. Eh.
kila kitu nilisikia, but siwezi kuambia mahali niliona.
Oh.
Hiyo ni siri yangu.
Okay.
Nilisikia kila kitu lakini ni sawa, alikataa, but that time unaona hiyo kuharibiwa jina sio poa.
Mm.
Hata ukiharibiwa jina utakana.
Mm.
So naweza sema ni bitterness yenye alisikia kwa kuharibiwa jina.
Mhm. Mm.
Mali yake iliisha, Ni vitu zake ziliisha, kuchoma nyumba ya worth 2 million. Ni hasara mingi alienda. So mimi simlaumu, hata akisema mimi si wake, is okay.
Mhm. Wow.
Is okay. Najua nilikosa.
Mhm.
Juu hata kama maybe ningetafuta njia ingine ningepata mtoto, but sikufikiria hivyo. Sikuwa na second thought, yeah.
Kufikiria twice. Yeah. Na siku ya leo daddy akiona hii video, unaweza mwambia nini? Unaweza tamani mupatane, umuombe msamaha, vitu kama hizo.
Acha tu niseme kwa saa hii penye nilikuwa nimesimama pale na kina Anita, nimeletewa simu.
Mm.
Nikauliza nani, nikaambiwa ni dad.
Mm.
Daddy tukaongea na yeye, akaniambia umemaliza sherehe imekuwa sawa? Nikamwambia ya, imekuwa sawa. Akaniambia naomba ukimalizana na watu tuongee.
Mhm. Mm.
Na sijui kuna mtu mwenye ameongea na yeye akamtuma kwangu.
Mhm.
So my daddy tu nampenda tu bure. Hivyo tu, bora tu ni mzazi.
Wow.
Mzazi ni mzazi, hata akufanyie nini.
Mhm.
Sina shida na yeye, sijambeba kwa roho.
Mhm.
Nimemsamehe kabisa.
Yeah. Lesson learned.
Nimesoma mengi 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 sana because kuchapa mtoto wa mtu saa hii ama umpoint, nakwambia hiyo ni hasot ya mtoto na hakunanga kucomplain kotini.
Eh. Kumwambia wewe.
Ai, hata kumguza tu mamake aende kotini aseme umehasot mtoto wake, hiyo ni kesi.
Eh. Mhm.
Kuacha mtoto wako hapa uende mtoni, umemwachia jirani na jirani ako na wivu na wewe, hiyo ni neglect na never talk to court.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unafika unafungwa.
Mhm.
So nimejifunza mambo mengi mengi sana sana sana.
Mhm. Mhm.
So tumeona umeletwa in a special way mpaka sijui kama wafungwa wote wanaletangwa hivi. Tumeona umeletwa na askari na nini, watu wamekupatia escort kubwa sana.
Ah, watu wamekupea escort.
Why so? Ama ni kwa sababu wewe ni celeb?
Si kwa sababu mimi ni celeb. Nikianza nilisema, unaona ukiwa mtiifu kwa hao watu, unakaa na wao, kama uko na shida unaenda kwa wao, wakikwambia kitu wewe fanya.
Mm. Mhm.
By the way, ukikuwa na mang'aa pale jela, utaona jela ikiwa ngumu na utashinda tu mahospitali.
Hauta survive. Mhm.
Ndio niseme mimi nikiwa mgonjwa, nikienda hata niende kwa madamu yupi, hata kama yule mdogo, wacha hao wakubwa wamekuja, hao wamekuja ni wakubwa wakubwa, hata niende kwa yule ameandikwa jana, nakwambia atanisaidia.
Mhm. Mm. Atakusikiza. Ehe. Eh.
Why?
Mhm.
Nimekuwa humble kwa wao, nimekaa na wao vizuri, haki yenyewe. Mungu awabariki tu, awabariki na discharge board, haki, Mungu awabariki sana.
Amen. Yeah. Now kuna swali lingine watu wanajiuliza saa hii. Uko na mtoto na wanataka kujua jina ya huyo mtoto, ama tungoje kwanza? Juu sasa alizaliwa huko, tunaweza shangaa sasa huyu mtoto aliitwa aje? Mm.
Mtoto aliitwa Praise Pendo.
Praise Pendo.
Yeah.
Na swali ni after huyo mtoto kuzaliwa, daddy alikuja kuwaona?
Kutoka niende prison, my daddy. Kwanza ngoja.
Baba mtoto.
Daddy wako ama daddy wa mtoto?
Si ni daddy ya mtoto sasa.
Baba mtoto ashakuja.
Eh.
Hiyo story iliisha hivyo.
Na wako
Anajua kama uko na mtoto wake.
Yeah, but nilimwambia siwe kanyanga my line. Hiyo iliisha hivyo.
akae kwa line yake.
Akaweka line yake juu sitaki mtu anisumbue saa hii.
Yeah.
Juu angemuona maybe angeanza kunisumbua.
Mm. Mm. Now tuko hapa, hii video itaenda kwa ulimwengu mzima na girl child ako pale nje anakuangalia, unaweza mwambia aje?
Naweza waambia mayouth, hata si mayouth peke yao, na watu wote tuachane na uhalifu.
Mhm. Mhm.
Uhalifu ni kitu mbaya.
Mhm.
Kaa kwa line yako, omba Mungu tu. Kama unaona maisha imekulemea, we enda.
Mhm.
Hasira dogo dogo, sasa nakwambia hata kutusi mtu.
Mm.
I remember kuna demu wa makutano alikuja akiwa ameshikiwa tu kutukana mtu.
Mm.
Kumtukana tu na ikapelekwa kotini, matusi yote yenye alitukana ikaandikwa na akapewa cash bill, alitoka.
Mm. Mm.
But unaona hiyo ni kitu kidogo tu, umekwazana mtu umemtusi. Be careful na kile unaongea, be careful na chenye unafanya.
Mm. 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 Mm.
Hata kwenda kwa mkutano eti pale kuna pigano, avoid.
Mm. Mm.
Avoid kabisa, juu utakuja umechukuliwa.
Mhm.
Eti mob imefanya nini pale, utashikwa na capital offense ama murder, yani kupata eti umepata mtu pale amelala hapo amekufia hapo, don't go because ukienda hapo polisi wakikuja nakwambia utashikwa na utashikwa before upatikane wewe hauna hatia, itakuwa ngori.
Mm. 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 Utasemekana. Mm. Mm. Utahangaishwa.
Nimekaa jela.
Wow. Now uko hapa, kuna sister yako Anita. Anita ndiye tulikuwa tunajua mtu wako wa karibu sana. Unaweza ambia Anita nini?
Anita namshukuru sana juu pia amenisaidia, hata kama sio sana, amenisaidia.
Wow.
Alifanya hata Sonko alitumane. Sonko nimepata ripoti yake, nilisema asante sana sana sana.
Na ungependa upatane na Sonko tena after saa hii umetoka?
Mbwembwe, nasikia mbwembwe, nasema ngoja mbwembwe ya Anita, kabla mbwembwe ya Anita ilikusaidia, nataka kujua kwamba wacha apart from Sonko, hiyo kipindi uliweza kupata support kwa watu wengine?
Eh.
Sikupata support, siwezi sema nilipata, but support yenye nilipata ilikuja hadi kwa ofisi ya madam ni ya Sonko. Maybe kama alipata, maybe alikuwa anapata na heka, maybe ananitumia wakati niko na shida, nampigia simu namwambia nataka kula mkate, nataka kubuyia mtoto Pampers, nataka kula mayai, ananitumia.
Wow. Mike Sonko, barikiwa sana, lakini kuna swali hujanijibu. Saa hii ungependa mpatane na yeye saa hii venye umetoka huko nje?
Yeah. Naweza taka kupatana na yeye nimshukuru sana kwa yale alinitendea, juu nilipata, alinipatia pesa, akatuma na diaper, sabuni, tissue, enyewe wafungwa walifurahia.
Wow.
Yeah, juu haikunisaidia mimi peke yangu.
Wow. Mike Sonko, congratulations.
Yeah.
Yeah. So Mike Sonko, tutakuja kwako na Penita siku moja. Cool bro.
Swali lingine. Huko ndani ni wewe ulikuwa na mtoto peke yako ama kulikuwa na watu wengine?
Woo! Mwanzo hiyo wakati tulijifungua wengi. We are almost 7 people.
Mamu alio.
Na yenyewe tulisaidika. Unaona sasa kuna wageni, unajitolea kama mgeni, unapatana watu kaa 10, unaenda huko, unatafuta na welfare officer ama chaplain wa kanisa. Wanakuja wageni, wametusaidia bidii. Wageni wanasaidianga wafungwa kuliko watu wao. Kuna mtu amefungwa hapo ametoka maybe Homa Bay, ametoka Western na huko mbalimbali, familia haiwezi fika. Na wakati wageni wamekuja, wenyewe wafungwa hufurahia, kwa maana wanaleta sabuni, wanaleta tissue, Pampers. Hizo Pampers zinasaidia mama watoto sana sana, na zikiwasaidia tunasemanga tu Mungu awabariki sana.
Wow, amen. Wow.
Kwa hivyo kuna watoto wengine wako huko ndani bado.
Hata nimewaacha wengine tuko.
Na sasa saa hii
Tumekuwa 8 sasa wameenda around 7.
uko hapo, you are free. Siku moja ungetamani urudi huko maybe kuona wenye umewacha huko, ama what's your future plan?
Natamani kurudi mwezi wa 4 because ndo nitakuwa nimemaliza miezi 6. Sifai kurudi huko kama hujamaliza miezi 6.
Oh.
Nataka tu nirudi huko, nitafute tu mabeshte, niende tu niwaone, tuwapikie wakule, kama tukipata kabuzi tuende nako, unga ya ngano, mchele, pilau tupike. Kwa huwa wanaruhusu wageni, siwezi sema ni wabaya. Wanaruhusu wageni, tunapika, tunadansi na wao, tuna wa encourage by the way.
Hadi nitatoa mbuzi.
Ah, asante.
Huyu ametoa mbuzi. Na mimi nitajaribu nitoe hata kama ni half bundle of unga ama full. Si ni 1700.
Sasa wewe ni wa mitu, uko na lori ya mitu, unga. Toa.
Oh, unga yote. Mimi nitatoa kitunguu.
Anita, kuja hapa. Kuja hapa, simama hapo.
Hebu kabla Anita kuja kidogo kidogo.
Simama hapo. Eh? Simama hapo. Imezima.
Yangu nimeishiwa, ni memory yangu imejaa.
Imejaa.
Endeleeni, endeleeni kumaliza.
Wow. So Anita, sister yako ni huyu. Naweza mwambia aje? Ako nyumbani sasa.
Apunguze hasira.
Mwambie vizuri, mwambie vizuri. Microphone iko hapo.
Anakuanga na hasira mbaya. Si umepunguza? Kitambo alikuwa anatunyonga. Si umepunguza hii?
Hadi alikuwa na wanyonga.
Lazima ningewakalia ngumu juu ningekataa kuwakalia ngumu sasa mngekuwa wapi? Lazima ningewakalia kangumu.
Lakini tumefurahia, sasa niko sawa.
Mamu ako wapi? Anaweza tuwaongelesha watu kidogo. Mama ameenda. Mamu ako wapi?
Watamuona kwa ngoma si sahi.
Si sahi. Sawa. So sisi tukifika hapo mambo itakuwa sawa na itakuwa salama kabisa.
Okay, salimieni.
Wow. Penita amewasalimia, wasalimie tukifunga.
Salimia Machakos Women Prison wote wale wenye hawajafika.
Benita.
Nimeshukuru nimeletwa nyumbani. Wafungwa wote nawapenda bure.
Wow. Thank you.
Okay, thank you.
Haya.